Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imetekeleza agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kutaka bohari kuu ya dawa MSD kupatiwa eneo kwa ajili ya ujenzi wa ghala la kuhifadhia madawa, vitendanishi na vifaa tiba na kuondokana na maghala ya kukodi. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Bohari kuu ya dawa MSD imekuwa ikitumia zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa mwaka kwa ajili ya kukodi ghala la kuhifadhia dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwa kanda ya Dar es Salaam inayohudumia mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na Morogoro, ambapo Rais Magufuli aliiagiza MSD ipatiwe eneo kwa ajili ya ujenzi wa ghala lake ili kuokoa fedha zilizokuwa zikitumika kukodisha eneo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amekabidhi hati ya eneo la ukubwa wa ekari 5 lililopo Luguruni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya ujenzi wa ghala la kudumu kama rais alivyoagiza, na kumwagiza mkurugenzi mkuu wa MSD kueleza maeneo mengine ambao wamekuwa wakitumia maghala ya kukodi wapatiwe maeneo kwa ajili ya ujenzi.
Kwa kipindi cha miaka kadhaa MSD wamekuwa wanakodi warehouse, yani magodown kwa ajili ya kuhifadhi dawa zao na vifaa vyao vya tiba. Na hapa Dar es Salaam wamekuwa na kodi katika eneo moja la Ubungo yaliyokuwa maghala ya Ubungo Spinning kwa gharama ya shilingi bilioni 3. Sasa Mheshimiwa Rais aliniagiza kwamba nikomeshe ukodishaji huu kwa kuwapa hawa eneo ili kuanzia sasa watumie hizo fedha badala ya kukodi maghala shilingi bilioni 3 wajenge wenyewe.
Nakushukuru sana kwa sababu ombi hili umelifanyia kazi kwa muda mfupi sana, na kwa kweli halijapita hata wiki 4. Kwa kweli haijawahi kutokea, na nadhani spidi hii na sisi hatutakuangusha na Mheshimiwa Rais hatutamwangusha.
Bohari ya dawa MSD ni taasisi ya serikali iliyopewa jukumu la kununua, kuuza, kuhifadhi na kusambaza dawa na vifaa tiba kwenye hospitali, zahanati na vituo vya afya vya serikali na vilivyoidhinishwa na serikali kupewa huduma ya dawa na vifaa tiba. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.